Hizi ni ripoti kutokea jijini Dodoma na hapa ni katika ziara ya kutembelea mradi wa nyumba 1000 zinazojengwa na Shirika la Nyumba la Taifa NHC, ambapo mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi Shirika la Nyumba la Taifa NHC Dr. Sophia Kongera akiambatana na kikosi kazi alichoambatana nacho amefanya ziara katika miradi ya Iyumbu jijini Dodoma pamoja na wilayani Chamwino jijini Dodoma katika miradi hiyo ambayo inatekelezwa na Shirika la Nyumba la Taifa NHC.
Ya hapo na mpaka final painting na hizo fitting za umeme. Basi tunawakaribisha.
Baada ya kufanya ziara hii, Dr. Sophia Kongera ameonekana kuridhishwa na kile ambacho kinaendelea juu ya utekelezaji wa miradi hii.
Sisi kama bodi ya Shirika la Nyumba la Taifa leo tumekuwa na ziara kwa ajili ya miradi yetu iliyopo hapa Dodoma. Tumeanza na Iyumbu, tumemalizia hapa Chamwino. Tulikuwa tunataka kuona progress na kuweza kushauriana hiki na kile. Lakini tumefurahi kwamba progress ni nzuri. Progress ni nzuri ya miradi yote miwili. So tuwapongeze management, DG na timu yako nzima tunawapongeza kwamba mnapambana vilivyo. Tunajua kuna changamoto za kuweza kupata some materials, lakini efforts mlizozifanya sisi tuna appreciate kwamba kuna vitu ambavyo material tunapata site, shirika lenyewe lina produce materials zake, matofali, grills tunaona zinatengenezwa site, milango na vitu kama hivyo. So tunaamini huko mbele ya safari mambo yanaweza yakawa mazuri zaidi, labda tusihangaike tena na kutafuta construction material kwa suppliers wengine. So hii inaonyesha kwamba Shirika la Nyumba la Taifa ni master developer. Ni njia nzuri tunayoelekea, inafurahisha. Ni master developer kwa kweli. Kwa hiyo tuonyeshe sasa master developer wanatakiwa waweje. So you start from the scratch, kuanzia kupata eneo mpaka kuproduce ile material yako mwenyewe na kuproduce structures zako. Hii ni jambo jema, na so far Shirika la Nyumba la Taifa hakuna ujenzi usioweza. Hakuna, sijui labda nani atasema ni aina gani ya ujenzi, kwa sababu kama wataalamu wote tunao ndani, tunavyo vifaa vyote, manpower ipo. Sioni sababu, yani na sioni kwa nini tusiwe hiyo master developer. Sisi tunaweza na vitu vinaweza vikaonekana. Yeyote atakayekuja kwa macho ataona. Aliyekuja Chamwino hapa nafikiri miezi 6 iliyopita akiona atashangaa. Aliyepita pale Iyumbu labda miezi 6 iliyopita atashangaa kwamba kuna mabadiliko makubwa, lakini intention ni hiyo, kuweza kusupply accommodation kwa wenzetu wa Dodoma ambao tunajua kuna wafanyakazi wengi wamehamia huku sasa hivi. Serikali iko Dodoma, for sure na sisi tuko Dodoma. Kwa hiyo tuko pamoja kwenye kuona kwamba tunawezeshana kwenye hili eneo ambalo sisi sasa ni wataalamu zaidi, eneo la makazi. Kwa hiyo kitu cha muhimu kukumbushana, kuchocheana kwamba sasa tuende kuibeat ile issue ya deadline ambayo naona kama somehow ni changamoto, na hiyo changamoto tunajua kwa sababu gani. It's either hizo tunakosa hizo construction material na vitu kama hivyo, lakini with time tutakuwa kwenye line. I believe tutakuwa hatuna tena cha kusema kwamba labda tunakuwa na delay kwenye kumaliza construction. Na hii miradi miwili ni miradi mikubwa hapa Dodoma na naweza nikasema pia kwa nchi. You can imagine una estate ambayo inaweza ika accommodate watu 300. Sio estate ndogo, ni estate kubwa sana pale Iyumbu. Kwa hiyo tunatarajia kwamba itakuwa ni kwa jamii nzima na kwa nchi nzima kwamba itatuonyesha kwamba National Housing ni hawa na wanaweza kufanya kazi kubwa kwa muda mfupi ambao wanaweza waka handle hizo projects. Kwa hiyo tunaweza tuongeze bidii, tufanye kazi usiku na mchana. Ni swala la kuendana na competition, kubeat deadline. Kwa hiyo tufanye kazi usiku na mchana, tuhakikishe tume promise kwamba tutadeliver hizi projects kwa muda fulani, basi tuweze kudeliver kwa muda huo. Hicho ndo cha kuinsist kwamba tuendane na deadline na tunaweza. So far so good, tunaenda vizuri. Hongereni sana, tuko pamoja, asanteni.
Alivyoelezea ujenzi nadhani uko vizuri, na sisi upande wa masoko na uuzaji tumeshaanza kupokea wateja na vile vile tumeshaanza hizi harakati za mradi kuweza kufahamika kwenye jamii ya Watanzania kwa ujumla. Na mpaka sasa hivi kama mwenyekiti, kama ambavyo hapo tulivyo, mpaka sasa hivi tuna pipeline ya wateja zaidi ya 250.
Lakini hapo hapo nina wateja kama 40 ambao tayari wamesha sign. Tuko katika hatua ya kusaini mikataba ambayo ni taasisi ambayo siwezi kuitaja mbele ya vyombo vya habari, lakini ni kwamba kuna taasisi ambayo imechukua nyumba 40 na tuna wateja ambao wamesha sign up kwa ajili ya kuchukua nyumba hizo zaidi ya 200. Tulikuwa Sabasaba na wenzetu wa Azania. Tuna pipeline ya nyumba ya wateja wa mortgage kama 40 wenye value ya bilioni 3.4. Kwa hiyo mwenyekiti, hapo tulivyo hapa tumeshaanza maandalizi ya uzinduzi wa mauzo ili tuanze kupokea pesa. Kuna watu ambao wanataka sasa waanze kutoa pesa zao. Kwa hiyo mwenyekiti, tunaendelea vizuri, lakini naamini kwamba ndani ya wiki mbili zijazo maandalizi yatakuwa yameshakamilika. Nadhani hata upauaji utakuwa umeshakamilika ili tuweze kuchukua footage nzuri ya matangazo kwa ajili ya television, kwa ajili ya kwenda kwenye umma, lakini vile vile waweze kujua kinachoendelea. Lakini kama unavyojua hii ni taasisi ya umma, lazima tuwe transparent. Tutakapoanza kuuza tuanze kuuza kwa wote wafahamu. Sije kama kuna wengine wanakuja, ni kweli watu wanakuja wengi, lakini mpaka sasa hivi kila mmoja anajaribu kusema mimi nataka nyumba hii hapa, nataka hii hapa, wanafanya booking. Ni vizuri mtu akafika ambaye ameshapata taarifa za awali akaanza kuona kuangalia location, tofauti na mtu ambaye hajafika. Kwa hiyo tutakavyotangaza, naamini sasa itakuwa ni influx ya watu na kwa ajili ya kuwapokea, lakini kama timu tumeshajipanga, tutakuwa na watu wa sales hapa na kutakuwa na watu wa sales watakaoenda kwenye taasisi zilizoko hapa Dodoma kwa ajili ya kuuza. Kwa mwenyekiti, karibuni sana na hapa tuko wengi, naamini siwezi kukosa watu 6 7 wataweza kuchukua nyumba hapa. Karibuni sana. Nyumba hizi kabla sijafika hilo, ni labda nielezee swala bei. Kama ambavyo imeelezwa ni kwamba kila nyumba hapa itakuwa na bei yake. Ingawa kuna zingine zinaweza zikafanana kulingana kama nyumba ni aina moja na plot size moja, hizo ndizo zikafanana. Lakini zile ambazo size tofauti na viwanja tofauti haziwezi kufanana. Lakini bei ya chini kabisa kwa nyumba ya square mita 75 itakuwa ni milioni 52,538,626 bila VAT. Nadhani ile ni bei ambayo ni reasonable ukilinganisha na kule. Na bei ya juu kabisa kwa nyumba hizi za square mita 75 ni milioni 56,852,276. Hiyo ni bei ya juu, lakini hazina ongezeko la thamani. Nyumba ya square mita 100 ile ambayo ni ya katikati inaanzia milioni 68,942,335 bila VAT. Na bei ya juu kabisa itakuwa ni milioni 73,703,685. Kwa hiyo maana yake kwamba ile ni nyumba ambayo ina kiwanja kikubwa. Ile square mita 120 ambayo ni kubwa inaanzia milioni 83,034,512 bila VAT, na ya juu ni milioni 87,252. Kwa hiyo mwenyekiti, hizo ndio bei ambazo, lakini tutakuwa tuna jedwali ambalo linaonyesha kila kiwanja na bei yake. Kwa hiyo tutakuwa tuna tiki kama ambavyo ule mchoro wetu pale, mtu akishachagua nyumba 262, labda plot 266, tutakuwa tuna mark kwamba hii imeshachukuliwa, hii imeshachukuliwa, na kadhalika mpaka tutakapomaliza uuzaji. Kwenye upande wa title, Mheshimiwa Waziri aliagiza kwamba tutakapokuwa tunakabidhi tuweze kutoa hati. Ni kweli mwenyekiti, ni kwamba tumeshaanza mazungumzo na wenzetu wa jiji pamoja na wizara kuhakikisha kwamba maandalizi yanaenda vizuri, kwa sababu Mheshimiwa Waziri ameshaambia upande wa wizara, lakini na sisi na watu wa jiji tuna. Kwa maana nyingine ni kwamba kwa wale ambao watakuwa wameenda kwenye benki, wakishapata ile offer letter ile kwamba tayari iko approved baada ya kuchagua nyumba, maana yake ni kwamba huyo anaweza tukaanza kuprocess document. Kwa yule ambaye hajamaliza mpaka pale atakapomaliza ndio tutaanza kuprocess, lakini process haitakuwa ndefu sana. Tunaamini kwamba ndani ya mwezi mmoja mtu atakayekuwa amemaliza aweze kupata hati yake. Lakini kwa yule mtu wa benki anaweza kaanza process mapema, wakati tunamaliza ujenzi ameshapata ile approval ya benki na kuileta kwetu, na huyo tayari atakuwa tayari almost hela ipo, inabaki disbursement baada ya kukabidhiwa nyumba.
Tumekamilisha ripoti kutoka jijini Dodoma. Hii ni Uhondo TV. Jina langu naitwa Emmanuel Charles. Usisahau kusubscribe Uhondo TV, lakini pia usisahau kulike, kucomment pamoja na kushare. Asante kwa wote ambao umekuwa nasi.